Viwanda vya nyama nchini vyatakiwa kutumia njia bora na za kisasa za uchinjaji na uchunaji wa ngozi, jambo litakalosaidia kuongeza uzalishaji wa nyama na bidhaa zake katika viwango vyenye ubora ili kukidhi soko la ndani na nje ya nchi. Hayo yamesemwa na Imani Sichalwe, Kaimu Msajili wa Bodi ya Nyama Tanzania, alipotembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa kiwanda cha kisasa cha nyama cha halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Kaimu huyo msajili wa Bodi ya Nyama nchini Bwana Imani Sichalwe amesema uwepo wa ongezeko la kasi ya uanzishwaji viwanda vya nyama nchini umekuwa ni mkombozi mkubwa kwa wafugaji ambao wamekuwa wakisumbuka kwa muda mrefu kutafuta masoko ya mifugo yao.
Niseme tu kwamba kiwanda hiki kitakuwa mkombozi mkubwa sana kwa hawa wafugaji ambao wamekuwa wakisumbuka katika masuala yao ya masoko, ambapo mara nyingine unaweza kaenda mnadani alafu usipate mnunuzi, au hata akipata mnunuzi basi na mifugo yao inanunuliwa kwa bei ndogo sana. Kwa hiyo kupatikana kwa kiwanda hiki ambacho kitakuwa kinasafirisha nyama kwenda nje ya nchi ni mkombozi mkubwa kwa ajili ya soko la hawa wadau wafugaji wetu ambao wamekuwa wakihangaika sana kufuga mifugo yao, lakini masoko yamekuwa ni shida.
Amesema nyama itakayozalishwa kwenye kiwanda hicho cha halmashauri ya manispaa ya Shinyanga itakuwa katika viwango vya ubora kutokana na uwepo wa miundombinu ya kisasa kwenye kiwanda hicho, ikiwemo na kuwatumia wataalamu wabobezi wa masuala ya mifugo ambao watasimamia uendeshaji wa shughuli nzima za uzalishaji kwenye kiwanda hicho.
Nyama hii ambayo itakuwa inaenda nje ya nchi itakuwa bora sana kutokana na kiwanda chenyewe ambapo inaonekana kuwa bora, lakini vile vile watu wasipate shida kwamba wanyama watapungua sana, kwa sababu sisi tunao wanyama wengi sana, zaidi ya milioni 33.4 ni ng'ombe hao, lakini tuna ng'ombe zaidi ya mbuzi zaidi ya milioni 22, kondoo zaidi ya milioni 5.6. Tuna mifugo mingi, ingawaje nguruwe na punda tutakuwa tunatumia katika machinjio hii, lakini kwa mifugo hii ambayo ni ng'ombe, mbuzi na kondoo, basi tutapata sehemu ya kuchinjia na masoko yake makubwa yako nje ya nchi, hasa katika nchi za falme za Kiarabu. Kwa hiyo by tarehe 14 amesema kwamba mtaalamu mkuu wa idara ya mifugo hapa amesema kwamba hizo mashine zitaingia na wataanza kufanya installation, kuanza kuzisimika hizo mashine za ubaridi. Lakini vile vile baada ya kusimika mashine za ubaridi, by tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka huu 2020, basi kiwanda hiki kitaanza kufanya kazi rasmi, na kitakapoanza kufanya kazi faida ni zile zile, kwanza masoko kama tulivyosema, lakini fedha za kigeni kutoka nje ya nchi, nyama bora kutoka katika machinjio ambayo ni safi sana, lakini vile vile serikali itapata mapato hapa na vitu vingine vingi ambavyo vitapatikana kupitia hapa, na ajira nyingi za Watanzania, zile za moja kwa moja na zile ambazo sio za moja kwa moja. Lakini bahati nzuri kutokana na ahadi za Mheshimiwa Rais ni kwamba itajengwa reli ya kisasa ambayo ile inatoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, kuja mpaka Shinyanga mpaka Mwanza. Hiyo reli itapita hapa karibu kabisa. Kwa hiyo hakutakuwa na usumbufu wa usafirishaji wa wanyama kutoka katika eneo hili la Shinyanga na kwenda katika maeneo mbalimbali ambayo itatumika, lakini hasa katika viwanja vya ndege kwenda Mwanza au kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya usafirishaji wa kwenda nje ya nchi. Basi
Aidha, Sichalwe ameshauri uongozi wa kiwanda hicho kuwasiliana na uongozi wa kiwanda cha ngozi cha Karanga Moshi ili kufahamu ni ngozi za aina gani zinahitajika, jambo litakalosaidia bidhaa za ngozi zitakazokuwa zinatoka kwenye kiwanda hicho cha nyama zitumike moja kwa moja kwenye kiwanda cha ngozi cha Karanga.
mimi niwapongeze sana na mifugo na nadhani iko mingi sana katika ukanda huu, na bahati nzuri na ngozi yake vile inaonekana bora zaidi katika ukanda huu wa ziwa. Kwa hiyo zile ngozi zile, bahati nzuri kuna mashine za kuchunia, za kuvutia ngozi, kuvua ngozi kutoka kwa mnyama. Tunategemea kwamba hiyo ngozi haitaharibika na hiyo ngozi itatumika sana kwa ajili ya kiwanda kingine cha karanga ambacho kiko Moshi, ambacho kitakuwa kinachukua zaidi ya 75% ya ngozi yote inayozalishwa nchini kutengenezea bidhaa pale, ambapo tunategemea watoto wetu katika mashule watapata viatu kutoka pale, na watu wa Tanzania wengine kwa ujumla watapata bidhaa kutoka katika kiwanda kile kikubwa cha karanga. Kwa hiyo hiki kiwanda mimi ni washauri muanze kufanya mawasiliano na kiwanda cha karanga kwa ajili ya Ngozi ambayo katika ukanda huu wa ziwa inaonekana ni nzuri zaidi kulingana na unene wa ngozi. Kwa ngozi ya huko ni bora. Sasa muanze kufanya mazungumzo na kiwanda cha karanga na viwanda vingine vya ngozi kwa ajili ya kupata hiyo malighafi.
Kiwanda hicho cha nyama cha halmashauri ya manispaa ya Shinyanga kinatarajiwa kuanza uzalishaji wake Novemba 30 mwaka huu, ambapo kinatarajiwa kuchinja ng'ombe 500 kwa siku na mbuzi 1000 na kitahudumia masoko ya ndani na nje ya nchi.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.